Waiguru ziko karibu kuanza wakati wowote. Bi Waiguru mwenyewe ameshaingia na basi shughuli zenyewe zitaanza pindi tu naibu rais William Ruto atakapoingia. Wageni tayari wameshafika na kusubiri tu shughuli hii ya kumwapisha Waiguru kwanza. Ilikuwa ni kinyang'anyiro kikali baina yake na Bi Martha Karua, ila hatimaye ni Bi Waiguru aliyeibuka mshindi na kuchukua hatamu za uongozi, na basi baada ya maapisho ya leo atakuwa gavana wa Kirinyaga rasmi. Na kwa hivyo ni mambo mengi sana ambayo watu wa Kirinyaga watakuwa wakitarajia. Macho yao yamelenga pale katika utawala wa kaunti ya Kirinyaga. Mambo kadhaa, kumbuka hili ni eneo la kilimo na watakuwa wakitaka sana utawala mpya uweze kuzingatia mambo muhimu. Lakini Manzu, ili tuweze kupata ufasaha vyema kabisa kuhusu kaunti hii ya Kirinyaga, ninaye mwenyeji ambaye ni Munene Kamau, ni mwanahabari, amekuwa mwanahabari kwa zaidi ya miaka 30. Hivi sasa anafanya kazi na gazeti la The Standard kutoka hapa kaunti ya Kirinyaga. Amekuwa akifanya kwa miaka mingi, kwa hivyo anaelewa zaidi siasa jinsi zilivyo katika kaunti hii. Munene Kamau, hujambo?
Karo.
Asante sana. Tueleze pengine kwanza ni akina nani umeona ambao tayari wameshafika hapa, kwa ufupi tukiorodhesha wale ambao umeona.
Kwanza kumeingia gavana ambaye tunatarajia ataapishwa hivi punde, Bi Anne Waiguru, na mtangulizi wake Joseph Ndathi, na aliyekuwa deputy governor wa Ndathi ya Julius Njiri.
Kwa hivyo Ndathi amefika. Unajua pale jana Nyeri, gavana aliyekuwepo Samuel Wamathai hakufika kabisa kuweza kumkabidhi vyombo vya kazi gavana mpya Dr. Wahome Gakuru. Kwa hivyo Ndathi tumemwona ameshaingia. Akina nani wengine?
Nimeona pia Bi Beth Mugo ambaye ni senator mteule. Nimeona pia Bi Florence Kajuju ambaye alikuwa mbunge wa kina mama kule pande za Meru. Nimeona pia mbunge mteule KJ huyu wa Dagoretti Kusini. Pia kuko na seneta anayeondoka Daniel Karaba na wabunge wote ambao wamechaguliwa hivi punde kama George Kariuki, Wachira Kabinga, Munene wa Mbugu, Githinji Gichimu. Wote
Naam, Munene, kwa hivyo viongozi wote ni wapya kuanzia gavana, seneta, wabunge, hakuna ambaye aliweza kufanikiwa kurudi.
Pande ya gavana, seneta, wabunge na pia karibu ma MCA wote karibu waondolewe, asipokuwa ni watano walirudi kupitia independent, sababu kaunti ya Kirinyaga iko na maward 20. So baadhi ya 20, 15 waliweza kurudi, I mean kuchaguliwa upya upya. Alafu wale waliokuweko zamani ni watano.
Naam, mwenzangu Munene, Kenya nzima wanawake ambao wamechaguliwa kama magavana ni watatu. Sasa hapa Waiguru, kule Laboso, maapisho yanaendelea hivi sasa na Ngilu ambaye tayari ameshaapishwa. Kwa Waiguru hapa Kirinyaga, ni mambo gani anastahili kuzingatia? Kumbuka kulikuwa na kashfa ambayo ilikuwa imemwandama. Yeye anajitetea, anasema kwamba yeye hana dosari, lakini kuna kashfa zimemwandama. Hapa Kirinyaga, utawala wake ni mambo gani itabidi aangalie, ukiorodhesha pengine mambo matatu makuu kwa ufupi, kwa sababu naelezwa muda unakwisha.
Tumeambiwa ya kwamba ndio ajitoe hizo lawama za NYS, amejitolea kidete kuhakikisha kwamba kuna ile sewerage system ambayo tangu Kenya ijinyakulie uhuru hakuja kuwa na sewerage system hapa Kirinyaga. Ya pili, hakikisha ya kwamba kila mji iko na maji safi. Maji hapa Kirinyaga kuna mito mingi, lakini ukiangalia matauni ya hapa iko chafu sana kiasi kwamba hata mahoteli ingine inachotewa maji na magari ya punda, na ni aibu kubwa sana kwa kaunti kama ya Kirinyaga. So hiyo mambo yote yatazingatia.
Na mambo ya kilimo, mchele, Kirinyaga inajulikana kwa ukuzaji wa mchele.
Sasa mambo ya mchele, kuna demu moja ambao kazi yake ilitakiwa ianze mwaka wa 2015, lakini kukawa na tashwishi hapa na pale. Sasa watu wa Kirinyaga especially wakulima wa mpunga huko Mwea, wangetaka aingilie mara moja hiyo mradi ambayo ni ya 19 billion imalizike, ndio waweze kuzalisha mchele mara mbili kwa mwaka.
Munene, tutazungumza na wewe baadaye, tutapata kujua zaidi kutoka kwako, lakini tunakushukuru kwa kuweza kutupatia uhalisia wa mambo katika kaunti ya Kirinyaga. Munene Kamau anaandika au ni mwandishi katika kampuni ya The Standard, anaandikia gazeti la The Standard kutoka kaunti ya Kirinyaga. Kwa hivyo naufahamu zaidi. Kama ambavyo tumesema, naibu rais William Ruto anatarajiwa kufika hapa Kirinyaga University Grounds ambapo shughuli ya kumwapisha Anne Mumbi Waiguru rasmi. Waiguru mwenyewe ameshafika na wageni, baadhi ya wageni ambao mwenzangu Munene amewataja.
Kwa hivyo kutoka hapa katika kaunti ya Kirinyaga, Manzu na watazamaji, tuko tayari, tumekita kambi hapa kuweza kukujuza kumradhi kuhusu mambo yote yanayoendelea. Kwako Manzu.
Asante sana Carol Nderi, huyo akija moja kwa moja kutoka katika kaunti ya Kirinyaga, wala sio sehemu za Nyeri kama nilivyokuelezea hapo awali, lakini yeye ndiyo macho yako mtazamaji kuletea picha halisi ya kinachoendelea kuhusiana na sherehe hiyo ya uapishwaji wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga ambaye ni Anne Waiguru. Moja kwa moja hivi sasa basi kupata pia taswira kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya, tunaungana na mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf akiwa katika kaunti ya Garissa kama sijakosea. Hamza, karibu sana, labda kutuarifu tu na matukio kutoka katika sehemu hiyo, hali ikoje?
Na Ali Manzu, asante sana na kupata kwa njia iliyo safi kabisa, huku shughuli ya kuapishwa magavana yakiendelea maeneo.